Na matokeo ya hapa na pale na nini na nini, lakini wengi bado wamekuwa na matumaini ya Kibu Denis kufanya vizuri, kwa maana ya kwamba kuisaidia klabu yake kupata ushindi. Sasa mijadala inaendelea kuwa mingi kuhusiana na swala la Kibu Denis, maybe huenda akaachiwa dirisha dogo la usajili na mambo mengine mengi, na amemaliza mwaka bila kufunga na wala bila bao lolote. Lakini kitu kinachowashangaza wengi ni kwamba Kibu ameendelea kuwa mchezaji muhimu chini ya makocha kadhaa waliopita Msimbazi kama Pablo Franco, Zaroni Maki, Robertinho, Abdulahak Benchika, Juma Ramadhani Mgunda ambaye alikuwa kocha mpito na aliye sasa hivi kocha Fadlu Davids. Na changamoto ama kikubwa zaidi ameonyesha imani kubwa kwa Kibu, jambo linalodhihirisha kuwa mchezaji huyu ana sifa maalum za kuvutia na kila kocha kumfanya kuwa kipenzi cha benchi la ufundi. Na hata alipotaka kuondoka mkataba wake ulipoisha mwishoni mwa msimu uliopita, Kibu klabu hiyo First ilimpa dili jipya ikisemekana ilimjaza zaidi ya milioni 300. Sasa hapo kuna faida ambazo Kibu Denis anazionyesha Simba, lakini pia kuna hasara pia ikiwa ndani ya klabu ya Simba, ambapo kwa msimu wa mafanikio kwake alifunga mabao 8 wakati alipokuwa akitumikia Simba kwa mara ya kwanza, ilikuwa msimu 2021-22. Msimu ambao ulifuata alifunga mabao 2, uliopita hakufunga bao hata moja. Hadi sasa msimu huu baada ya mechi 10 hana bao, takwimu ambazo akizidiwa na hadi mabeki wa timu hiyo. Mabeki wanamzidi kwa maana ya magoli na kutoa assist. Ukimtazama Kibu Denis, kijana mwenye rasta zake kichwani, unamtazama kwa ni kipi hasa ambacho anamuofa Fadlu mpaka inakuwa ngumu kumwachia, na ile hali ama Simba kumwachia ile hali alishataka kuondoka na alionyesha dhahiri klabu ambayo inamhitaji?
Yeah, unajua kitendo tu cha yeye kuanza, maana yake kuna kitu kikubwa zaidi ambacho mwalimu amekiona kwake.
Yes.
Mwalimu Fadlu labda aina ya uchezaji wa Kibu Denis inampa faida zaidi kwa namna ambavyo amekuwa akitekeleza jukumu lake kama mchezaji. Yaani unajua kufunga ni kitu kingine. Yoyote kwenye timu anaweza akafunga na yoyote kwenye timu anaweza akazuia mpira usiingie nyavuni. Kwa hiyo ukizungumzia timu maana yake kila kitu mnafanya kwa pamoja zaidi.
Maana ni teamwork.
Yaani ndio ni teamwork, haijaelekezwa kama lazima Kibu Denis tu ndo awe anafunga magoli au ni lazima Shomari awe tu anazuia. Yoyote ambaye atakuwa katika position nzuri ya kufunga basi afunge. Lakini jukumu lako ama wewe unaisaidiaje timu kupata mafanikio ndani ya dakika 90, hilo ndo swali lenyewe ambayo unatakiwa ujiulize. Kibu Denis amekuwa na potential kubwa sana na ndio maana huwezi ukaona makocha takriban watano wote waende na wewe uende na wewe na useme ni bahati. Haiwezi kawa bahati. Yaani huwezi ukawa na bahati kwa Mgunda, ukawa na bahati kwa Benchika, ukawa bahati kwa Robertinho, ukawa bahati sijui kwa nani, yaani kibahati bahati tu. Hapana, hata kama ni bahati, lakini bahati hiyo inakuja na juhudi ambazo unazionyesha. Kibu Denis amekuwa ni mchezaji mwenye juhudi sana anapokuwa uwanjani. Unaona kabisa kwa namna moja ama nyingine kuna vitu ambavyo anaviongeza vya kwake personal, ambavyo vinampa yeye uwezo mzuri kabisa wa kuwa chaguo la kwanza kwa mwalimu. Kwa hiyo ukisema uanze sasa kutafuta changamoto, kila mtu anazo, ndio kwa nafasi anayocheza labda tungetarajia kuwa na consistency at least. Kafeli sana kutoka magoli 8, angekuja magoli 5, angekuja magoli 4, labda sasa hivi angekuwa hata na magoli 3, tungesema yes, ni mchezaji ambaye ni promising kwa namna moja ama nyingine. Lakini kwa sababu tunaona ukame wa kutokupata magoli, lakini kuna wajibu mwingine anaotekeleza kwa asilimia kubwa zaidi, unaweza ukasema yes, ni aina mchezaji ambaye kuna kitu cha kitofauti ambacho anaweza akakifanya katika msimu unaokuja. Kwa hiyo ni kutuliza monkali kwa upande wa mashabiki, lakini pia kwa wale wacheza, kwa mashabiki ambao wanatamani kumuona Kibu Denis ambaye alikuwa akiwaka kipindi kile. Kwa hiyo kuna namna fulani hivi wao wanatakiwa warudi nyuma waangalie ni kitu gani kingine ukiachana tu na kufunga Kibu Denis anaweza akakifanya. Sasa hivi ukitoa I mean first 11 ya Simba bila kumuona Kibu Denis, wengi watahoji Kibu yupo wapi?
Yes.
Mbona Kibu haonekani? Lakini haimaanishi kwamba Kibu Denis akiingia ataenda kufunga. Yaani kuna jukumu kabisa, unaona pale tungekuwa na mchezaji kama Kibu pale tungeweza kufanya kitu fulani, aweza akatoa kile ambacho mwalimu anakihitaji. Yaani kama kwa asilimia 100 ya kile ambacho mwalimu anakihitaji unampa asilimia 80 mwalimu, why not asilimia hizo 20 akaona like hizi zitakuja kujipa huko mbele, sasa hivi ni kutengeneza katika engo hii. Kwa hiyo ni mashabiki tu kuvumilia kidogo Na kuto kumpa pressure zaidi. Unajua anaweza kanafanya majukumu yake ipasavyo, labda kasoro ikawa ni ndogo tu yeye kupata magoli, lakini kipindi ambacho nyie mnampa pressure, mnamshinikiza aweze kufunga, tukaanza kumuona Kibu akitofauti zaidi. Kibu anaweza akaanza kucheza vitu ambavyo wengi hatutarajii kuviona. Ndio ile mtu unafika sehemu ya kutoa assist unang'ang'aniza ushinde. Kwa nini? Ni kwa aina ya pressure ambayo nyie mmekuwa mkimpandikiza huko nyuma. Lakini
Umuoni Kibu Denis akitaka kuondoka dirisha dogo?
sasa inategemea pia. Inategemea na matakwa ya mwalimu, lakini pia aina ya mkataba ambao kama Simba atakubali kumvunjia sawa, kwa sababu ni mkataba wa miaka miwili kama nitakuwa na kumbukumbu nzuri. Mkataba wa mwisho mara baada ya kusaini kitu kama mkataba wa miaka miwili aliongezewa. Kwa hiyo kwa maana hiyo mpaka 2026, kwa hiyo ule msimu wa 27 vile kama akiamua kuondoka sawa, lakini kwa sasa hivi mimi simuoni, naona Kibu Denis bado akiendelea kusalia ndani ya viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba, na ana deserve kuwepo pale kwa aina ambayo energy, nishati ambayo anakuwa anaitumia ndani ya dakika zile ambazo anakuwa anazipata.
Sita, yes.
Ni mchezaji mwenye energy kubwa, ana uwezo wa kuchallenge na kutumia nguvu zake vizuri, kumiliki mpira. Yaani ni vitu vidogo vidogo tu ambavyo watu tunatamani kuviona kwa Kibu Denis akivifanya, na kwa sababu ni kazi yake tunaamini ana uwezo wa kufanya, lakini mpira huwa sio rahisi kama ambavyo sisi tunafikiria. Kwa mwisho wa siku tujaribu kurudi nyuma kama wadau wa soka, lakini pia kama mashabiki wafikirie kidogo kama aina ya energy ambayo Kibu anaipambania. Unajua si mchezaji ambaye akipata nafasi utaona anatembea. Ni mchezaji ambaye akipata nafasi atakaba, atakuwa ana press kwa nguvu, atakuwa akipata mpira atashambulia, lakini tu matumizi sahihi ya wapi afanye kitu fulani timu ipate goli ndio ni changamoto yake. Lakini so far kwa energy kwa pande nyingine zote namuona ni mchezaji ambaye anatimiza wajibu wake pasavyo, na sioni kama akiondoka kwenye dirisha dogo.
Haya, acha tuone.